Asalamu alaikum, hujambo? Karibu katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapa Chang'ombe, Temeke, Dar es Salaam. Wakati huu unavyozungumza nawe ni saa 9 alasiri kwa saa za Afrika Mashariki. Leo ni Januari 16 mwaka 2022. Kwenye alasiri hii tunaitafuta ama tunautafuta usiku wa kisasi. Usiku ambao umepewa jina hilo na mabingwa wa kihistoria wa ligi ya kandanda Tanzania bara na mabingwa watetezi Dar es Salaam Young Africans. Yanga wameupa usiku huu kama usiku wa kisasi pale ambapo wanaingia vitani kuumana dhidi ya vijana wa Mbogo Maji kutokea kule Mbarali mkoani Mbeya. Tunawazungumzia Ihefu Sports Club. Leo hii wanakutana kuanzia majira ya saa 12:30 kwa saa za Afrika Mashariki hapa Lupaso Benjamin Mkapa. Niko hapa kukuarifu namna ambavyo timu zote mbili zinaingia katika mchezo wa hii leo. Yupi ambaye anaingia kama kipaumbele zaidi cha kupata matokeo? Nafikiri akili yako moja itakupeleka kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Hapana shaka utaungana na mimi kuamini kwamba Yanga wanaingia kama favorite katika mchezo huu kutokana na aina ya kikosi chao walichokuwa nacho. Moja, mbili, kutokana na nafasi waliopo kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Tatu, pia namna ambavyo uwiano wa kikosi kwa ujumla kuanzia mchezaji mmoja mmoja baina yao na Ihefu. Hizo ni sababu tatu ambazo pengine mimi naweza kuungana na wewe kuzungumza kwamba wananchi wanaingia katika mchezo wa hii leo kama favorite chini ya mwalimu wao Profesa Nasreddine Nabi pale ambapo anakwenda kuumana dhidi ya vijana wa Mbogo Maji Ihefu Football Club. Mara mwisho kukutana ilikuwa ni Novemba 29 mwaka 2022 pale ambapo mahesabu ya unbeaten kwa wananchi Dar es Salaam Young Africans yalikomea pale. Ni katika uwanja wa Highland Estates pale mkoani Mbeya ndiko ambako wajukuu hawa wa Mbogo Maji walivusha na kuificha na kuififisha ile ndoto ya wananchi kuifikia rekodi na kuipita ya Arsenal ya kuwa unbeaten kwa zaidi ya michezo 50 kwenye ligi kwa ujumla wake. Lakini haikuishia hapo, hiyo imewafanya wananchi kutengeneza kisasi na kuufanya usiku huu wa leo kuwa usiku wa kisasi. Matangazo yao binafsi na vinywa vya wasemaji wao akiwemo mkuu wa idara ya habari ama afisa habari wao, namzungumzia Ali Shabani Kamwe, akieleza kwamba wanaingia katika siku hii ya leo kama usiku wa kisasi, wanakwenda kulipa kisasi kwenye mchezo wa hii leo. Naomba nikupe takwimu za namna ambavyo wanakwenda kukutana timu zote mbili kwa siku hii ya leo. Mara ya mwisho kama ambavyo nimekujuza kwamba Ihefu walipata matokeo ya magoli 2-1 katika mchezo ambao walicheza pale Mbeya. Wakati huo mchezo wa Julai 15 mwaka 2021 Young Africans waliibuka na ushindi wa magoli 2-0. Wakati Disemba 23 mwaka 2020 wananchi waliibuka na ushindi wa magoli 3-0. Na hii ilikuwa ni katika michezo ya ligi kuu Tanzania bara. Sasa pamoja na mambo hayo, msimamo unawaweka katika mazingira ya namna gani? Pengine yupi anaingia kama akiwa na nafasi kubwa na nafasi zao ziko namna gani kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara? Bila shaka unafahamu vinara wa ligi Dar es Salaam Young Africans wanaongoza wakiwa tayari wamekwisha kushuka dimbani kwa michezo takriban 19 ama 19, ambayo katika michezo hiyo 19 wameshinda michezo 16, wakitoka sare katika michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja ambao wenyewe walipoteza dhidi ya Ihefu pale katika uwanja ambao walicheza pale katika uwanja wa Highland Estates Mbarali mkoani Mbeya. Wamefunga magoli 37, wamefungwa magoli 10 pekee. Wana uwiano wa magoli 27 kibindoni wananchi Dar es Salaam Young Africans. Pamoja na hayo, wana alama zao 50 kwenye kilele cha msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Wakati wajukuu wa Mbogo Maji wenyewe wako katika ule mstari wa timu ambazo pengine ingekuwa ligi inaisha hivi leo basi wangekwenda kucheza playoff. Wako katika nafasi ya 13 ya msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Wamecheza michezo yao 19 sambamba na Dar es Salaam Young Africans, wakiwa wameshinda michezo 6 pekee, wametoka sare kwenye michezo miwili na wamepoteza michezo 11. Wamefunga magoli 17, wamefunga magoli 22, wanadaiwa magoli 15. Wakati kwenye msimamo jumla ya alama zao mpaka hivi sasa ni alama 20. Wameachwa takriban alama 30 baina ya wale ambao wanakwenda kukutana nao kwa siku ya hii leo. Hapana shaka uwiano huo unaonyesha zinakwenda kukutana timu za namna gani, mbingu na ardhi. Alama 30 zaidi ya yule ambaye anakwenda kukutana naye kwa siku ya hii leo. Lakini mchezo wa mpira wa miguu hautofautishi pale ambapo anakwenda kukutana uwanjani, kwa sababu yeyote ana uwezo wa kupata matokeo licha ya kwamba ameachwa alama 30 nyuma, lakini ana uwezo wa kupata matokeo na akapata ushindi katika mchezo wa hii leo. Ndicho ambacho tunakisubiri. Dakika 90 ndizo ambazo zitaamua ni nani atakuwa sambamba na furaha ya wananchi, ni nani atakuwa sambamba na furaha ya wajukuu wa Mbogo Maji pale ambapo dakika 90 zitakuwa Kwenda kutamatika ndicho ambacho tunakisubiri wakati huu ambavyo tunatazama namna ambavyo wananchi wameutengeneza mchezo huu kama mchezo wa kisasi. Wanalo jukumu la kwenda, pengine tunasubiri kuona ingizo jipya ndani ya kikosi hicho, striker Kennedy Musonda, kama ambavyo atatumika zaidi kwenye kikosi hicho, ama mwalimu ataamua kumtumia kwenye kikosi hicho, ama itakuwa namna gani? Pengine ataamua kumtumia ama itakuwa vipi? Ndicho ambacho tunasubiri. Lakini kuna maingizo mapya akiwemo mlinda mlango Metacha Boniface Mnata, licha ya kwamba amerejea kwenye kikosi hicho kwa mkataba wa miezi 6 ya mkopo kutoka Singida Big Stars, lakini itoshe kusema kwamba bado mdaka mishale Djigui Diarra yupo kwenye kikosi hicho. Mwalimu Profesa Nasreddine Nabi pamoja na mambo mengine, lakini pia analo jukumu la kumuona mwamba Fiston Kalala Mayele, magoli 14 ambayo anayo kibindoni, pengine leo ataongeza ule umwamba wake. Ndilo jambo ambalo tunaendelea kulisubiri na kuona kwa hamu. Mimi sikuchoshe, naomba ungana nami nikuletee taarifa hizi muhimu kuanzia wakati huu ambapo na kujuza hali ya namna ambavyo vikosi vyote kitakwimu vinakwenda kukutana. Baada ya hapa nitakujuza namna ambavyo hali ya uwanja ilivyo na maoni ya mashabiki ambao wamejitokeza kwenda kushuhudia mchezo huo. Langu jina naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Jaki Kivoice, ambatana nasi sako kwa bako kuanzia safari hii tunavyozungumza nawe mpaka pale ambapo zitakwenda kuhitimika dakika 90 za mchezo huu. Assalamu alaikum.